JR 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 TV nyumbani kwanza, wazazi watoto na nuclear family, parents family, na mimi mwenyewe single family, Markuba Majanabi aka Muramuranya na kodoa kodoa na kutazama. Anza kwanza leo kwenye kiduarishi kitufe ni kubonyeza nyumbani kwanza, krikichi krakacha fasi ya fianyo fianyo yededenia. Ni mimi Mtanzania wa kwanza kuangalia JR Nyumbani TV kwanza. Je, wewe Yesu nani?
Yeah, this is A-Town, the Geneva of Africa, Chuga Chugan, Almo, Mison Duty, au sio? Nipo mtaani kama hivi. Raundi nyingi, raundi nyingi. Hivi kwa nini mlevi akosei njia? Ah, sio kweli. Alafu wadau wanasema eti kwamba oh, ajitambue, ajitambue. Hamna kitu kama hicho wewe mzee baba. Twende huko mtaani kama hivi, si ndio? Ni aje mzee?
Shwari, si vipi baba?
Fresh.
Kama kawa yani.
Naona unadaka watu nini, ndege ndege wanaokuja kupiga piga mapicha, si unajua mnara wa Mwenge huo mzee?
Uhakika ndo tuko tunadakadaka hapa nini watu tunaelewa tena Arusha mji wa utalii, mji wa wenyewe.
Au sio? Fresh mzee baba, jicho linaonyesha tu kwanza mzee baba, lazima kwanza utumiage kidude, si unajua hata raundi moja, raundi mbili, zile raundi raundi unapiga pigaga sana mzee baba. Uongo kweli?
Ah, ni kweli kidude tunatumiaga lakini sio kiivo sana, ni ndo kama hivyo tunaboost tu ni aje hii.
Au sio? Una miaka 18 mzee?
Ah, mimi na miaka 21 mjomba.
Kwa hiyo haiuzu chini ya miaka 18 wewe unakunywa kwa sababu upo juu ya miaka 18, si ndio mzee?
Ndio maana yake yani.
Fresh, ushawahi kujiuliza basi katika harakati zako kwa nini mlevi akosei njia alafu wadau wanasemaga ah, oa hamna bwana alikuwa hajielewi yule.
Ah, hiyo ni kitu ambacho ni uhakika, ni hata kama ni aje yani unakuta labda akapiga vitu vyake lakini ni kitu inakuwa ni natural kabisa iko kwenye akili.
Kwa hiyo akili ya mlevi inabaki vile vile kwenye njia.
Akili ya mlevi inabaki vile vile kwenye road, yani haiwezi akasahau road.
Lakini wadau wanasemaga anakuta hajielewi. Sasa mtu anayejielewa hajielewi anakuwaje anakumbuka njia mzee?
Ah, wanakosea, tunajua unapopiga yale mavitu unakuta labda inakuchanganyia tu ma stress lakini sio mpaka usahau njia.
Kwa hiyo mlevi si kwa unaniambia pombe imfanyi mtu kutojielewa.
Ah, pombe mfanye mtu kutojielewa hata siku moja.
Sasa kwa nini unaweza ukavua nguo alafu umekunywa pombe?
Ah, hapo ndo shughuli sasa. Unajua unapopiga pombe kwanza lazima inakuweka katika hali fulani hivi, labda inakuondolea stress.
Kwa hiyo mtu akiwa hana stress inamaanisha kwamba akiwa ana stress inamaanisha kwamba anakuwa hajielewi. Akiwa hana stress anajielewa. Question mark mzee baba. Mtu akiwa ana stress imeisha hiyo. Vipi?
Hamna noma.
Fresh.
Fresh sana.
Mzee, unatumia kinywaji chochote kile cha kilevi ambacho kinauzwa kipo chini, mtu ambaye yupo chini ya miaka 18 anaweza akatumia?
Ndio.
Au sio? Kwa nini wanasema ushe kunywaga sasa ikafikia hatua ukakosea njia mzee?
Sijawahi kukosea njia.
Hujawahi kukosea njia?
Sijawahi.
Au sio? Sasa kwa nini wanasemaga mlevi hajielewi afu mlevi akosee njia?
Inategemea pia umezidisha. Sasa kuzidisha.
Lakini wanasemaga mlevi hajielewi siku. Yaani ukishakunywa pombe unasikia jamaa hajielewi huyo.
Kwa kweli kwa mimi binafsi haijawahi nitokea.
Yeye hutokea.
Haijawahi nitokea.
Wewe unasemaje mlevi akinywa pombe anajielewa hajielewi?
Anajielewa.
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 Na akosei njia.
Hawezi kosea njia.